Nini safi nasi tuwadhamini tu
Sababu wao ndio wanaomtangaza zaidi.
kulikoni sisi wenyewe tuliodhaminiwa. Sasa angalia mpira jinsi, maanake Azamu ni nzi wa chooni. Yaani yule ndio kawastu wa Azamu, kama tipu ya mje tufunga hizo. Hivi ushai kucheza mpira mtu anakabwa nyuma ya mpira?
Sikasha kuacha. Zungumza moja kwa moja, Mpanzu anataka kuchezea Yanga tukuelewe.
Na mimi natamani siku akicheza Mpanzu Yanga, akija Yanga Mpanzu. Katika mawinga wa Tanzania Mpanzu katuletea changamoto nzuri sana, changamoto ndio kipindi kitu tuenda kuomba hela TFF, hela ya Azamu, unakumbuka?
Mlizidia mkaenda TFF.
Wapo watu wakimbiza ndezi na wapo watu wa kutoa matokeo.
Hawa wakimbiza ndezi ndio watu wa namna gani?
Wakimbiza ndezi.
Ndugu yangu Bwana Rama, kwema?
Kwema vipi?
Mzima kabisa.
Kama kawaida.
Baada ya mtani kusuruu, tabasamu linaonekana.
Kuna ujumbe fulani GSM hataki kutafuta watu. Simba ikifungwa GSM wanadhamini timu saba.
Wana
Utani safi, yule tunashukuru sana yule GSM hataki tabu. Kuna watu hapo wanampigia debe.
Yaani kuna watu kazi yao ni kumpigia debe.
Kumpigia debe GSM tu aonekane bora zaidi.
Mimi niko naona bora hata asingefanya matangazo kwa sababu watu wa matangazo wapo.
Wapo, haina haja. Sasa wamekataa nini? Safi nasi tuwadhamini tu
Sababu wao ndio wanaomtangaza zaidi.
kulikoni sisi wenyewe tuliodhaminiwa. Sasa angalia mpira jinsi ulivyo. Sisi tuliodhaminiwa wala tumenyamaza kimya, wala hatumtaji, ila wasiodhaminiwa wanamtaja hatari.
Hamumtaji. Hao walikuwa wanajua kwamba itakuwa hivi
Itakuwa hivi. Vilabu vipo vingapi? 16, si ndio? Wanalalamika vilabu visiodhaminiwa. Yaani vilabu 16 vina wanachama, vina washabiki. Vilabu vinaodhaminiwa vina wanachama na washabiki. Hawa hawalalamiki. Ila kilabu kimoja tu ndio kinalalamika.
ambacho hakijadhaminiwa pia.
Akidhaminiwa na GSM. Sasa si bora achukue ule, si bora achukue ule mpunga kina Madega wajue moja.
Akina Madega hao wachukue tu ile promo ya bure.
Wachukue tu, ya nini? Si wachukue ile hela. Ile inaonekana roho mbaya. Ile roho mbaya.
Ile roho mbaya.
Ile roho mbaya. Wachukue ile hela.
Roho mbaya wanapiga promo ya bure.
Wale wanashindwa kumwambia GSM njoo tudhamini. Wanashindwa kwa sababu GSM ipo ng'ambo ya pili, si ndio? Lakini naamini kuna watu ule mpunga ashachukua.
Pale pale.
Pale pale mpunga ashachukua kinyemela.
Wewe
Hata sisi tulizidiwa kipindi kitu tuenda kuomba hela TFF, hela ya Azamu, unakumbuka?
mlizidia mkaenda TFF
TFF kwambia bwana ile hela ya Azamu tunaiomba kipindi cha Bakuli, unakumbuka?
kwamba ile hela tulioikataa ile.
Hawa jamaa wamechukua ile hela ya GSM na kupa siri za ndani kabisa. Hela ya GSM Simba wamechukua.
Wewe utanii kumbe.
Ndio kwambia vipi sisi wenyewe tulizidiwa kipindi kile cha Bakuli.
Mkaambia bwana tupeni hizo.
Tuligoma mkataba wa Azamu, lakini tunaenda kuchukua hela kinyemela TFF. Azamu umesema hela zetu sisi tunakuwekeeni.
Mkaambia bwana tunaombeni huo mzigo.
Bado tunaomba hizo hela.
Huko hali si hali huko. Kwa hiyo huenda kuna watu wanachekecha mzigo wa GSM pale Simba.
Mzigo wamechukua. Watu wa matangazo si wapo? Washabiki na wanachama wa Simba wanamtangazia GSM, wanatangaza.
Watatangaza tu. Kwa wale hawavai.
Huo mzigo wale hawavai tu. Ila mzigo bwana tugezi, si watangazaji wapo. Na kweli GSM kaangalia timu walizodhamini hazipigi kelele ya GSM, lakini GSM wanapiga kelele.
Hii haijadhaminiwa na usikuta wanachukua mzigo mkubwa hao.
Wenye akili timamu sasa wameenda kuzunguka lete hizo hela bwana, si watu walotangazia. Kina Jibiti sina ngapi, sijui kina ndugu yangu hapo, kina Madega hapo wanatangaza GSM.
Bwana akina Madega. Afu hao ndio wamekula mzigo mrefu.
Hao ndio wamekula mzigo mrefu kuliko
Kwa hiyo unasemaje kwamba mwekezaji akili nyingi?
mwekezaji akili nyingi. Mwekezaji akili nyingi.
Bwana, mechi ya juzi umeangalia Mzizima Dabi?
Yaani nimeangalia.
Kilichokufurahisha, kilichokukera?
Unajua siku zote mimi nakwambiaga Chagamba kitu kimoja. Kuna watu nimekwambia hapa, nimekwambia sasa kuna watu wamechukua mzigo. Yule jamaa alisemaje? Hapa kuna wapo watu wawili, kuna nyuki na nzi. Maanake Azamu ni nzi wa chooni. Yaani yule ndio kawastu wa Azamu, kama tipu ya mje tufunga mtufungi tena.
Tena.
Na Azamu ameonea huruma. Mimi nakwambia Azamu ameonea huruma sana Simba. Yaani bado kuna usimba usimba ndani ya Azamu.
Kwa nini unasema hivi?
Yaani bado kuna usimba usimba ndani ya Azamu. Ule mpira umeangalia vizuri.
Nimeangalia ule sana.
Umeangalia vizuri kabisa. Pasi ilotoka kwa Kibu kwenda kwa nani, kwa Mpanzu.
Kwa Mpanzu.
Hivi ushai kucheza mpira mtu anakabwa nyuma ya mpira?
Sikasha kuacha. Mtu ashaingia kwenye njia.
Kadripu mpira mara mbili, Kibu anaangalia Mpanzu anatembea kule pembeni. Katoa pasi, Mpanzu ipo. Mpanzu usimkimbize nyuma ya mpira. Mpanzu mwepo hivi na hivi ndio mtacheza mpira. Kibu kadripu zidi ya mara mbili anampiga Mpanzu, Mpanzu ipo free. Yule mtoto ndo anaanza kupata akili ya kumkimbilia Mpanzu, Mpanzu golikipa anasogea, Mpanzu anapiga goli. Nimemsifia Mpanzu. Mpanzu katika mawinga wa Tanzania, Mpanzu Katuletea changamoto nzuri sana, changamoto ya mawinga wetu wajifunze sana kwa Mpanzu. Kaangalia golikipa kakaa vipi, kadribu vizuri.
Madege bwana ashaanza kufanya hivi.
Madega akashaanza kufanya hivyo kwa sababu Madega lazima afanye hivyo kwa sababu sisi watu wa mpira.
Umemzungumzia Mpanzu wake.
Sisi watu wa mpira, kitu kizuri lazima tukisifie.
Ndio. Kwa kile chuma.
Mpanzu winga mzuri.
Wewe.
Mtu asikudanganyie. Mpanzu ni winga, winga, winga. Yaani Mpanzu hivyo ndio inavyotakiwa. Ukimleta mtu awe zaidi alokuwepo. Iko ndio mpira jinsi unavyotakiwa. Sisi watu wa Yanga kitu kizuri tunakiona. Tunajua kabisa hii alimasi. Ila bado inagaragara kwenye tope. Bado haijasafishwa vizuri. Ile alimasi baba.
Ngoja, kuna jambo hapo umelingizia mwisho kwamba inagaragara kwenye tope.
Bado haijapatikana nini? Kusafishwa vizuri.
Ukimaanisha kwamba pale alipo sio sahihi.
Sawa sawa. Ninachokuambia vipi? Chama ushakuona naye? Chama sasa hivi anachora tattoo kwenye paa nani, kwenye mgongo wa nani wa mkono wake.
Chama.
Maana fedha ipo, huwezi kwenda kuchora tattoo kama fedha hakuna.
Wewe.
Mpanzu nuru yake ukiiona bado ipo kwenye tope tope.
Sasa mbona Chama mwenyewe mnamsugulisha benchi?
Yanga kupata namba uwe na akitimamu.
Nyie wakati hamjamsajili mlikuwa mnapanga kikosi akiwemo Chama.
Sawa, baada ya kuja Chama Yanga kakuta hapo wapo zaidi ya nani? Ya Chama. Tuitaka sisi yule Chama akija, akitoka mtu aloingia mtu ndio kitu tunataka sisi. Akitoka Maxi akiingia Chama maana kaingia mtu mwingine kulikoni nani? Kulikoni Maxi. Ushafahamu? Baada ya kuja pale Yanga Chama lazima atafute namba.
Yaani hadi siku ambayo watu jana wametoka kwenye sherehe ya sikukuu, kesho hajacheza.
Sawa sawa. Katoka kwenye sikukuu, kesho alifanyaje? Anacheza.
Hajacheza Chama huyo.
Hajacheza vipi? Basi sijakuelewa. Hebu nyosha.
Yaani watu walienda kwenye sikukuu, ile sherehe ile kwenye kuoa, si ndio sikukuu?
Kwenye kuoa bwana, kaenda kuchukua mtu kwa ngambo ya pili, si ndio?
Kesho watu wanataka kucheza mechi, bwana harusi anaambiwa anatakiwa aanze, Chama yuko nje.
Hiyo sasa tunaingilia kocha, tumekuasa hiyo sasa tunaingia tunakuasa Jemedari Saidi.
Wewe. Acha uchawi.
Sasa tutakuwa kama Jemedari Saidi, tunaingilia kazi ya kocha.
Sasa kumekucha tena hiyo.
Hiyo tunaingia kama Jemedari Saidi, tunaingilia kazi ya kocha.
Mtamtaka na Mpanzu naye mtie benchi.
Nani? Kitu kilokuwepo tunamwambia kabisa pale alimasi unayo ila bado inagaragara kwenye tope.
Kwenye tope. Pale Simba tope.
Wewe mwenyewe unajua.
Sema basi watu waelewe.
Ndio tupo hivyo, ngoja tuangalie. Siku zote sisi watu wa Yanga, washabiki wa Yanga, injinia anatutendea haki kwa sababu tunachokitaka ndicho anatuletea.
Unamaliza kama mnamtaka Mpanzu?
Tunachokitaka ndicho anatuletea. Katika ligi ya Tanzania hii, mchezaji yote mzuri anatamani kuja kuchezea Yanga.
Sasa katika ligi hii
Mchezaji yote mzuri sana sana wa Kongo, fuatilia mpaka historia yao, wanatamani kuja kuchezea Yanga.
wewe zungumza moja kwa moja, Mpanzu anataka kuchezea Yanga tukuelewe.
Na mimi natamani siku akicheza Mpanzu Yanga, akija Yanga Mpanzu, siku hiyo nitabadilika kidogo na mimi nitaagiza kitu kidogo cha thamani na mimi nipate kubadilika, tumbo langu lipate kubadilika.
Utakunywa sungura.
We.
Maana kumbe kile chuma.
Nami kile chuma jamaa anajua, mpira anajua.
Vipi baada ya Simba kugawana point na Azam, kwenu ina weni?
Tumesherekea.
Wewe.
Kwa sababu ili swala nahisi haturudii tena.
Ali
Simba walitoa draw, si ndio? Na sisi tukaja tukatoa draw. Na hisi hali hii tunakokwenda nayo mechi za mwishoni hizi, hilo swala tena pale tena ndio basi tena. Hapo tena ndio asitegemee.
wasitegemee.
Hapo tena asitegemee. Hilo swala tena ndio basi. Tumeteleza mara ya kwanza, tulipui tena kila nikiangalia mbele hakuna ya timu yoyote kutuweka sisi kutoa draw naye haipo.
Bana,
Wala kutufunga haipo, sijaiona.
kuna kitu hapa niko nazungumza, Madege anasema kwamba kocha wenu alikuwa sahihi kusema kwamba ligi haina upinzani, lakini alikuwa anamaanisha kwamba timu anayoifundisha haina upinzani.
Baada timu anayofundisha Yanga haina upinzani.
Yaani haipati upinzani.
Sawa, manake ni bora manake. Kama haipati upinzani manake timu hiyo ni bora, si ndio?
Akamalizia ndio maana hajafanya vizuri kimataifa.
Kufanya vizuri kimataifa, kufanya vizuri kimataifa au kuto kufanya vizuri kimataifa. Ile ni programu ya ile ni kitu tuseme kufanya vizuri kuto kufanya vizuri, ule ni mpira.
Ule ni mpira.
Ushafahamu mpira tu.
Kagoli kamoja tu.
Tumetoa draw goli moja, tumekosa goli moja, tumetoka kwenye mashindano tunaangalia mwakani. Ule ni mpira. Tunazungumza hatufai timu yenye changamoto, manake ni timu bora kuliko timu zilizokuwepo. Yanga ni bora blaza. Yanga ni bora kwa sababu ukichukulia wale mawinga wote pamoja tunamsifia Mpanzu, wale mawinga wote unawajua wewe. Wale wote wachezaji wote wa Simba ukiangalia mmoja baada ya mmoja hawafikii hata robo ya wachezaji wa Yanga.
Hao wote ndio wazungumza.
Wote wakusanye wote wale Simba wakusanye wana mawinga wangapi? Wawili wale. Wakusanye mawinga wale wawili. Alafu tafuta winga wa Yanga huyu mmoja, magoli yao bado hawajafanyaje?
Hajafika.
Wale mawinga wanne wa Simba wale Wakusanye wote wale mawinga wanne wa Simba katika matokeo, kutoa matokeo, kuisaidia timu, hawajawahi kufika magoli ya winga huyu mmoja wa Yanga. Maana winga mmoja wa Yanga, maana tunamzungumzia Mzize. Winga wa Yanga maana tunamzungumzia nani Pacome.
Nani Pacome?
Mkusanye mawinga wa Simba wale wanne wote kwa pamoja, kusanya wote magoli yao, asisti zao kwa winga huyu mmoja, hajafikia ubora.
Wote kwa pamoja kusanya magoli yao, assist mmoja.
Ndio maana nimekwambia vipi, ila sisi watu wasemaje, kuna wapo watu wakimbiza ndezi na wapo watu wa kutoa matokeo.
Kimbiza ndezi ndo watu wa namna gani?
Wakimbiza ndezi, yani unamkimbiza mnyama mradi sehemu alipo, maana kokote unafanyaje, utamkamata akichoka.
Unakimbiza mpaka achoke.
Mnyama mpaka achoke. Wao Simba ndio wapo. Alafu wapo watu wana tekniki, kitu gani cha kutafuta,
Ngoja kwanza. Sasa akimbiza ndezi pale Simba ni nani na nani?
wapo wengi.
Nitajie
Pamoja ule Mpanzu, ndio maana nikwambia kuna alimasi ipo ndani ya tope au vipi, ikitoka nje ikisafishwa inakuwa vizuri. Mpanzu mkimbiza ndezi, hebu nakwambia kitu hiko, ndio nakwambia vipi, mawinga wa Simba wanne sawa sana Mzize huyu mmoja.
mkimbiza ndezi mmoja.
Tuingie katika falsafa ya mpira, tuangalie mpira. Mzize mpaka sasa hivi ana magoli 10 na pia winga. Kibu ana magoli mangapi?
Ndio umalizie data zao wote tufananishe hapa hapa.
Mpanzu ana magoli mangapi?
Uchanganye zote ututajie.
Mimi nahisi ndio kuangalia, nahisi nani station yako anaangalia watu wengi sana wanaweza kuchambua Mpanzu ana magoli mangapi, Kibu ana magoli mangapi, na yule nani ndugu yetu yule nani.
Malizia kwanza wakimbiza ndezi pale Msimbazi, umemtaja Mpanzu
Wapo wote mawinga wote unajua wengi wale. Wote wakimbiza ndezi.
mwingine.
99% wengi wakimbiza ndezi.
Oh, yule Kibu mkimbiza ndezi.
Ndezi, Mpanzu mkimbiza ndezi, mkimbiza ndezi, mkimbiza ndezi.
Chasambi wewe barua.
Yaani hao wote ukijumlisha kwa sawa sawa, yaani hao wote wakimbiza ndezi. Yaani sisi watu wa pwani ukimwambia mtu mkimbiza ndezi, hata yaani kama ndio yeye unamtaja yeye mkimbiza ndezi, yaani lazima akutafute.
Yaani Kwa atakutafuta.
Lazima mpaka mnyama achoke ndio afanyaje?
Wamkama.
Wamkamate.
Hiyo ni kukimbiza ndezi.
Bila hiyo yaani kaza kukimbiza ndezi hivi. Ndio maana nimekwambia vipi, mtu katika watu wote wanne, mawinga wote wanne hao. Wote hao wanne kuna bado hapo kwenye tope, tukiitoa ile alimasi tukisafisha vizuri. Hao wawili samani wapo wawili na yule mtoto Chasambi. Na yule mtoto Chasambi yule katika Tanzania hii. Yaani wale ile ni alimasi ipo ndani ya tope. Ukiitoa ukiisafisha vizuri ile alimasi inakuwa mali.
Hata goja Chasambi pamoja na Mpanzu mnawataka ila ni wakimbiza ndezi.
Yeah. Yaani wale ni wakimbiza ndezi. Ila tukiisafisha ile alimasi tukitoa nje itakuwa ni hela.
Okay. Kuna vitu mkivifanya tu.
Itakuwa hela nzuri.
Sasa inakuwaje hela na nyewe waamuzi wachezaji?
Si alimasi?
Okay.
Sisi hatuuzi mradi tuuze. Chagamba, sisi wenyewe tunataka tununue. Utauzaje mradi uuze tu?
Utauzaje?
Chagamba, sisi wenyewe tunanunua. Sisi wenyewe tunahitaji wachezaji. Utauzaje mradi uuze? Yaani niuze kwa kupata sifa tu, nimeuza. Mpira haupo.
Kwenye mambo ya kuuzauza sio yenu.
Utauzaje na mtu unamhitaji?
Maana Madega alikuwa anasema Mzize ikiwezekana aende zake kwa bi mkubwa na yeye.
Ila iweje sasa? Aende kufanyaje?
Akaombe naye amke.
Aombe aende wapi?
Wydad.
Akafanya nini? Wewe Mzize, ngoja, tatizo ndio iko, tuchunguze mara ya kwanza.
Akacheze.
Hatujawadhamini wanaanza kuitangaza nebo tayari tumewadhamini. Yule Mzize mwenyewe hajai hata wazo hana.
We.
Mzize wazo la kuondoka Yanga hata hana, kwa sababu ofa ije nzuri na mimi nikiondoka Yanga niwapatie faida.
Sasa ya Wydad sio nzuri kweli?
Bei gani?
Mimi sijasikia, nimesikia nyie ndo mnazungumza hapa.
Sasa nani alizungumza? Afu watu wanazungumza tu wa Simba, watu wa Yanga ushawahi kumsikia? Anazungumza mtu wa Simba, anazungumza yaani watu wa mashemeji zetu ndo wanazungumza sana, unajua?
Mashemeji zenu kivipi?
Si tumeoa pale. Mashemeji zetu ndo wanazungumza sana, ila sisi sasa wenye mke hatuzungumzi.
Ngoja, kumbe unamaanisha Mobeto.
Sisi wenye mke hatuzungumzi, ila mashemeji zetu wanazungumza sana kuliko sisi wenyewe mwenye mali hatuzungumzi.
Ndio wanaozungumza sana. Wenye mke. Bana watu
Hivi wewe unakata hela?
nyie mnaweza.
Engineer anakata hela?
Nyie mnaweza bwana.
Chagamba, hiki kipindi nahisi kidogo itakuwa kifupi kwa sababu kidogo kuna maisha.
Basi aga basi.
Chagamba, katika maisha anza kupata kitu kabla, sio kuongoza kitu.
Ngoja anza.
Kupata kitu sio kuongoza kitu. Sisi Yanga malengo yetu tupate kombe, sio kuongoza ligi.
Unamaanisha nini? Sio kuongoza.
Hapana.
Umemaliza. Kwa hiyo tunazungumziaje ile nani?
Nimemaliza Chagamba.
Wanaotangaza nani? Akina Madega.
Lile nani? Madega wanatangaza GSM.
Amuulize amekula mzigo na yeye.
Hawezi kula mzigo kwa sababu hajui Simba kuna wajanja washachukua hizi za ndani, nakwambia Chagamba. Simba washachukua hela, sisi tuko tunakata ya GSM.
Ya GSM
Watangazaji si wapo? Tuliochukua mkataba. Kwani kuna timu ngapi? Nikwambie mfano Chagamba, kuna timu ngapi?
16.
16. GSM kaza timu ngapi?
7 kama sikosei.
7. 7. Kuna bali zimebaki timu ngapi? 9. Katika hizo timu 9, ushawahi kusikia wanachama wao wanalalamika?
Wana zaidi ya Simba.
Zaidi ya Simba? Hapana.
Chagamba wamechukua mzigo Simba la kupaza ndani sasa. Chagamba na kuaga ili Simba wamechukua mzigo wa GSM.
Sasa basi mwanangu Madega wampe.
Nani Madega? Sisi wazo wataka taka sokoni tunajulikana wapi bwana, wale wajanja wajua.
Madega wampe mzigo.
Madega analalamika tu huku chini chini, lakini Madega ukweli anajua, mfuate Chagamba za ndani.
Na wampe. Kumbe anajua.
Kwani hizo kanipa nani?
Umepeana. Madega. Ni Madega au?
Chagamba nimekwambia hawa ndio wanatangaza sana GSM kuliko sisi tuliochukua mzigo.
Bwana, nimeambiwa kwamba wana Simba ndio wanaongoza wa kumtangaza GSM japo mkataba hawana. Bwana, kwenye kutangaza.
Lakini wajanja tayari washachukua mzigo.
Ako kuna wakubwa huko.
Tayari washazunguka bwana.
Wanatekenya huko.
Watangazaji wapo tayari washachukua.
Topeni hela.
Sisi tugeni hela. Maana haina haja tukikataa mzigo ila mabango, mkataba wao umeingia. Mabango si ruksa.
Yaani sisi hatutaki manamba namba hayo.
Mataki mabango. Ila kwa sababu tayari watu wanapromote, tunaomba.
Kama kweli.
Kama wewe utakuja tena Chagamba, utakuja kuniambia hapa.
Haya, mimi nitaongea na Madega baadaye.